Hello, the Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people who are traveling. Maybe you've been told to book your own ticket. Just reach out to me. I'll help you book the ticket. My number is 0727846930. So, mnajua mimi ni mama mshene na hakuna mshene inaweza nipita. Niliona kungu nyingine hapo inasema ule mama anajiita Lucky Mum, unikome. Hiyo sio imenileta hapa, wacha tuache hiyo kwanza. So kuna huyu msichana amefanya kazi gaidi, amefanya kazi miaka 5. Unahesabu 1, 2, 3, 4, 5 kwa Mwarabu. So ikafika mahali akasikia nimelemewa, sitaweza kuendelea tena. I want to go back home. Huyu Mwarabu wake kitu alikuwa anafanya mzuri, alikuwa ana renew kwa nini yake, ana renew ikama yake. So alikuwa na ikama yake, yeye karatasi zake zilikuwa updated, like they were up to date. Sasa bosi wake alimuuliza, alikuwa anamuuliza utarudi, tunataka uende mwezi mmoja urudi, watoto wamekuzoea, watoto wetu hawatakubali mtu mwingine. Imagine Mwarabu ako na guts anakuambia watoto wake hawakubali mtu mwingine, ni wewe tu. So ule akasema hapana, nimekaa miaka 5, sioni kama nitarudi. Alikuwa amepewa mazawadi zenye amekuwa akisanyasanya. Lakini mtu wangu aliambiwa avae uniform waende kwa mama. Hapo ni after kusema yeye hawezi rudi juu amekaa miaka 5. Akaambiwa avae uniform waende kwa mama. Yeye akajua tu kawaida tunaenda kwa mama kufanya kazi juu alikuwa amewazoesha. Alipandishwa gari, mtu wangu alijipata airport, na hivyo ndiyo alipandishwa ndege. Hakubeba hata, hakuna kitu alibebana nayo. Hiyo itakwambia nini? Asante ya punda ni mateke. Punda ikishiba inakugonga teke, unaenda kujikuna the other side. Visisitizi, viwakilishi, vikwamizi. Siku yako ikifika hata utashinda kuongea. Huyu msichana hata hakuwa anaruhusiwa kutoka na simu yake, lakini simu yake ilibebwa without her knowledge. Simu yake ilibebwa without her knowledge. Yeye alijipata airport na uniform yake ya gaidi, na akapewa passport yake, akapewa na simu yake, bas. Vitu zote za miaka 5 zimebaki. Hiyo itakwambia nini? Zile zawadi unapewa ni kama mtego, ni ya kukutia nguvu uchape kazi kama wazimu na ukatae kujipenda. So msichana wetu as we speak right now ako Sharjah, anatoka na ndege ya saa 3 kesho asubuhi. Sawa sawa. Wale wa kupenda kukwamilia kwa wenyewe mutapata dozi siku ikifika. Haki amenielezea nikamhurumia, but we are learning from it. It is not easy. Maliza contract yako, enda nyumbani. Wacha kukua kikwamizi, kikwamilizi, kwa sababu huwezi jua. Hawa watu ni vigeugeu. Ile kusema alisema ati hataweza kurudi juu amekaa sana, na hivyo ndiyo alijipata na uniform yake maskini kwa airport. Najua watu watasema sasa tunafaa kusema nini? Unafaa kusema utarudi. Sasa hata huyu wa miaka 5 angesema arudi, maybe ni kitu alikuwa amepanga. Ni hayo kwa sasa.